Habari zenu jamani.
Safi salama.
Safi vipi hali bwana?
Salama kabisa.
Ndio tupo.
Samahani.
Bila samahani.
Kuna kitu nahitaji kukifahamu. Kuna huyu binti Farida. Kuna tetesi nimezipata kuwa anatembea na mwalimu, ni kweli?
Sio kweli.
Hapana, hayo ni maneno tu. Katika hichi kikundi kujulikanika unajihusisha na masuala ya mapenzi, unafukuzwa kabisa katika hichi kikundi.
Yeah, hivyo. Alafu unajua mabinti humu ndani wana fitina fitina sana. Wana mambo ya kufitina na fitiniana. Yule Farida anachezesha ukwini katika movie kulingana na uwezo wake aliona kisanaa. Wale wengine hawawezi. Sawa hiyo. Sasa kwa hiyo wanampiga piga tu majungu. Yule mwalimu hawezi kuishi na Farida. Yule mwalimu ni mtu mzima. Uongo ndugu yangu?
Ni kweli kabisa.
Ataishije na Farida? Ni kitu ambacho hakipo. Au majungu tu. Au majungu tu.
Samahani, msinichukulie vibaya, sawa? Nimeuliza kwa sababu kuna vihabari habari nimevipata.
Kwanza nani nikakwambia habari hizi?
Unajua hapa tupo watu wengi. Sasa kwenye wengi lazima mambo yazungumzike vizuri. Alafu isitoshe hii ni sehemu ya kazi. Sasa tutakapochanganya vitu vile kwa wakati mmoja, kuna vitu kidogo vitakuwa vinaingiliana. Na ndio maana nikataka kuuliza ili nipate uthibitisho, nipate kufahamu kama kuna mambo yanayoendelea ili tuweke sawa, kwa sababu hii ni kazi jamani.
Si za kweli.
Sawa, hamna shaka.
Basi ndugu yangu ndio hivyo.
Tunashukuru kwa hilo.
Wewe ndo ashaka kwa kweli.
Basi sawa. Acha nizoe mazingira kidogo jamani.
Ah, haina shida.
Haya.
Haya.
Hivi huyu kameramani unamuonaje? Kila wakati anapokuja hapa anaulizia masuala ya wanawake tu, wanawake.
Huyu kameramani anaonekana shwaini shwaini huyu. Yaani huyu yeye muda wote ni kuulizia tu wanawake wanawake, eh? Kwa nini? Huyu kameramani huyu atakuja kwa kama Mudi.
Hilo nalo neno, hilo nalo neno.
Unakumbuka?
Yaani hawana tofauti kabisa na Mudi huyu.
Sipoangalia. Sasa huyu hapa kuna kitu. Sio bure. Mimi nakwambia hapa kuna kitu sio bure.
Yaani wakati mwingine mpaka nachoka.
Oh. Hapa si kikubwa tu stand by kwa ajili ya kazi yetu.
Kushu. Sawa, hamna shida.
Au unasemaje ndugu yangu? Wachota maji sisi leo tunachekwa, lakini kesho kesho kutwa tutakuja kuwa
Tuombe ndo Mungu.
hao shwaini.
Farida,
Abe,
kuna kitu nimekuita nataka kuzungumza na wewe.
kitu gani?
Hivi unajua kuwa wasichana wengi sana hapa kambini wanakuchukia kwa sababu wanacheza queen katika movie?
Ya, nafahamu.
Sasa nisikilize. Unajua Pendo anatoka na mwalimu kwa sababu yeye acheze queen katika movie. Lakini mimi ndo kameramani. Mimi hapa ndo kila kitu. Mimi ndo najua nani akae wapi na nani asikae wapi. Sasa sikiliza. Mimi naona kabisa wewe ndo unafaa kuwa queen katika movie. Kwa sababu wewe ni mzuri kushinda hata yule Pendo. Yaani mwashinda wasichana wote wa hapa kabisa. Sasa kama mwazidi, huu ndo muda wako mama. Mimi nina mastaa kibao. Kila siku ya Mungu anipigia simu tu. Tuna shida ya msichana mzuri, mrembo, mwenye muonekano kama wa kwako. Mama, hii ndo fursa. Usichezee. Naomba kubali kuwa na mimi katika mahusiano.
Sikia nikwambie. Mimi siko tayari kutoa rushwa ya mapenzi kwa sababu ya kuwekwa queen. Pili, siwezi kukukubali wewe kuishi na wewe kwa sababu sijui ya nini. Sitaki. Alafu kama wanaotoa rushwa ya mapenzi kwa sababu wawekwe queen ni hao hao, sio mimi. Siwezi kutoa rushwa ya mapenzi kwa sababu ya kufanyishwa mimi kuwa queen. Upo eh? Mimi niko tayari ni kuchezeshwa sini yoyote, hata kufungua geti yoyote, hata ikiwa hii moja kwenye movie, mimi nitacheza kwa kuwa naipenda sana, lakini sio kuuza utu wangu kwa sababu ya kuwekwa queen.
Sitoi rushwa mapenzi.
Aha, wajifanya mjanja eh? Sasa nisikilize. Kitu nitakachokuja kufanyia katika movie, hutakuja kuamini mpaka unaingia makaburini wewe. Shoti zako zote za karibu nitakupiga focus wewe, na zingine zilizobakia zote utabaki unaonekania kwa mbali tu. Utaisha kusema movie ile nimecheza, na editing nitakachokuja kufanyia. Nitakuonyesha hilo sura lako limepinda pinda hilo kama pulumundu. Pumbavu wewe.
Hata kama, lakini sitaki.
Na editing nitakachokuja kufanyia wewe.
Nakwambia sitaki.
Yaani sura yako nitakuja kuitoa imepinda pinda hiyo kama mbulumundu. Shuba miti wewe. Hakuna aloniona kweli hapa. Wewe umenikataa. Nitakuonyesha.
Shoga yangu nikupe mchapo.
Wewe tena.
Farida sikatembea na mwalimu apate kuchezesha Queen kwenye ile movie.
Ndio.
Sasa nimemkomesha.
Umemkomeshaje?
Hey, nimetembea na kameramani. Na hapa unavyoona, kanaidi mimi ndo nitakuwa queen kwenye ile movie. La iliwoje shoga yangu. Nadhani kama tushuti kesho.
Hebu rudia tena.
Mwanzo mwisho anacheza mimi ndo queen tena.
Cha usinitanie ujue.
Sasa nikutania nini? Mambo hivi, mambo yente.
Ina maana mimi na wewe tumesha mwanaume mmoja? Asha, ninapopita mimi naona unapita kweli?
Na wewe umeishi naye kwani?
Nimeishi naye ndio. Tena aliniahidi kama alivyokuahidi wewe hivyo hivyo.
Sasa kwani hujaniambia shoga yangu?
Afu rafiki yangu Asha, umalaya umezidi. Yaani umetongozwa tu dakika mbili ushakubali.
Nini? Nani malaya?
Alafu usinipandishie sauti.
Sasa na mimi usiniambie mimi malaya.
Nitakubutua sasa hivi.
Nibutue.
Unabisha au?
Ndio hivyo bwana eh.
Unabisha?
Sitaki bwana.
Jamani. Kwenye mna nini eti jamani eh?
Sijui huyu mwenyewe.
Yaani mtoka kule nafua na wasikia tu kelele zenu. Kameramani, kameramani, hivi nyinyi aliwaambia kwamba ukisha na kameramani ndio unachezesha queen katika movie nani? Sasa kwa taarifa yenu, nyinyi mmedanganywa. Nyinyi mmeliwa.
Mambo gani?
Anayepanga cast katika movie sio kameramani. Mwalimu director ndio anayepanga cast katika movie. Nyinyi mharibu ndoto zenu za sanaa. Eh? Mnaacha kufanya sanaa, mnaendekeza mapenzi. Mtatoa rushwa wa mapenzi we mpaka basi. Lakini hakuna hata mmoja atakayekuja kucheza queen katika movie. Sasa basi, na kama mmedanganya nyinyi mmeliwa. Mtatoa rushwa mapenzi mpaka basi, hakuna atakayecheza queen. Kalagabao kujinga wewe.
Sasa si inatosha au?
Kama inatosha utajua mwenyewe.
Ah.
Shoga yangu, kwa hiyo tumedanganya.
Ina maana hatuchanganye ili atugombanishe, si ndio? Sasa uda yake ni moja tu.
Ila yeye anajifanya mjanja, tutamuonyesha twenzetu.
Unajua wanamuendesha, kuna watu wengine wanatafuta superstar kwa sababu ya wanawake.
Uko sahihi kabisa. Mbona wengi?
Ila mimi natafuta ustar kwa sababu ya maisha. Mimi sio muuza sura. Mimi natafuta sanaa kwa sababu ya kazi. Familia yangu ishi ili kesho na kushukuru neno mafanikio mazuri kupitia maisha yangu.
Yaani Kigobora unachokiongea ni uhakika kabisa. Unajua eh? Yaani uko vizuri, ndio maana mimi nakukubali. Unajua kuna watu wanatafuta ustaa kwa sababu ya wanawake na hawafikirii kazi, kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine. Unajua toka shemeji anakusumbua mpaka sasa hivi kwa hali ulionayo sasa hivi hapa. Mimi nakusifu, una moyo. Ningekuwa ni mimi, muda mrefu.
Una hasira sana rafiki yangu.
Oya, oya, oya. Eh? Oya, yani hamwezi kuamini hichi ninachowaambia rafiki zangu. Hamwezi kuamini. Halo, huyu aliyekuja sasa kameramani baba huyu. Huyu Fataki. Huyu Fataki.
Kwa nini unasema hivyo?
Oh. Nimemkuta Pendo na Asha kwa macho yangu na masikio yangu mawili wakiongea. Wanagombana, wanagombana kameramani. Kila mmoja anasema mimi nimeishi naye, mimi nimeishi naye. Wanagombana, wanagombana kameramani.
Alex, una uhakika na unachokiongea?
Mimi na uhakika nacho.
Unajua bwana Alex, si watu wengine tumeacha familia zetu kwa sababu ya kazi.
Ndio.
Sasa watu wengine baada ya kufanya kazi wanaelekeza mapenzi. Hili swala sio swala la kufumbia macho. Inabidi mwalimu hili swala alijue.
Butu tukamaliza mwalimu. Huyu tukimwacha atatuharibia.
Umesikia? Ndio kaombe mwalimu.
Subiri kwanza basi. Sasa mnapotoka hapa tukamueleze mwalimu hiki ili swala mnajua ni gumu.
Yaani kama yeye ujinga hapa tukae tu ni kitu ambacho hakipo.
Atatuharibia, tuondoke.
Yaani mpaka tukute tumezalishiwa kule nyumbani.
Twendeni. Twendeni, twendeni.
Yaani mpaka tukute wanawake zetu tumezalishiwa.
Basi twende mwanangu.
Hii haiwezekani, twendeni, haiwezekani.
Mwalimu lazima ajue hili swala.
Lazima nijue. Simuombe itakuwaje nadhani. Usijinga kabisa rafiki yangu.
Sasa huyu mshenzi leo atatukoma. Sajifanya kidume. Subiri. Oya we Asha. Asha.
Be.
Hebu njoo na hizo pilipili. Utaisoma namba.
Tayari.
Kila kitu hapa tayari.
Maji ya moto ndo haya.
We kaa, usimuonee huruma. Alikuwa hatujui sisi.
Sasa jifanya yeye mjua.